Mambo.
Poa mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Imani nikitangulia nyumbani nitakuwa mpweke sana.
Ah, ila na wewe mbona mwoga mwoga hivyo?
Mwoga wapi na wewe? Mimi sio mwoga, afu mimi jasiri kinoma.
Eti eh? Lakini usijali, nimetoka sokoni.
Eh?
Nimeenda kuandaa chakula kizuri, yani naenda kupikia chakula kizuri ambacho utakipenda, si unaona?
Hapo ndo napokupendaga. Matango hujawahi acha matango.
Na ajaje kusahau wakati ndio kitu unachokipenda.
Sio mbaya ila sikia.
Mm.
Hapa watu
Nini tena?
fanya kitu kimoja. Wewe tangulia hapo, mimi nakuja taratibu.
Ah, bwana huyo.
Sikia watu na wewe watu. Nataka waje wagundue na wewe. Mimi nataka niendelee kuenjoy na wewe. Watu tatizo hivyo, wewe ushanielewa, tangulia na wewe.
Mm. Haya, sawa.
Babe. Kwa unaenda kukaa siku ngapi?
Baby, hata sikai sana. Si unajua.
Kweli?
Kweli, yani hata wiki simalizi. Nakuachaje sasa? Sema ni dharura tu.
Unaniachaje? Unaenda huko unakaa we, unakaa. Alafu unaniacha peke yangu.
Hamna bwana, dharura.
Babe. Nitakumisi.
Nitakumisi zaidi. Si unajua nakupenda.
Mm. Ah. Si uliweka kila kitu nje?
Eh,
Bye. Mimi sikutoi nje. Baby. Nitakumisi.
nitakumisi zaidi.
Ah. Bye. La, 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 la. Babe. Poa. Paka ametoka. Acha panya tujitawale. Mpuuzi ameshaondoka. Okay, mimi nitakuja baadaye. Bye. Mwah, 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 nakupenda eh.
Sedi uyole.
Sikia. Tatizo nyinyi mmefika muda mbaya sana. Unaona? Yaani mmechelewa, mimi mwenyewe nilikuwa kazini sasa hivi. Ijapokuwa sio mbaya, lakini bado hamjampiga vizuri. Mimi nataka yule mumpige vizuri. Unaona? Nataka yule abondwe nini? Abondwe vizuri. Jamaa hamjampiga vizuri, umesikia? Mimi nawaaminia. Chochote kitu mimi nitawalipa. Sawa? Yule jamaa afanyaje? Apigwe vizuri aumie. Ili yani ifikie mahali huu mtaa huu asitaki kukaa hapa tena. Umenielewa? Jamaa, yani msimuue, lakini hakikisha anabondwa vizuri mpaka yani akipita mtaani anaona nini? Anaona aibu. Ikiwezekana hata kijiji hiki hapa fanyaje? Aondoke. Umenielewa? Jamaa anatakiwa apigwe vizuri. Ndio ambapo mimi nilichokuwa nataka, japokuwa pale mmempiga piga lakini bado mimi nataka afanywe kitu mbaya. Umenielewa? Mkimaliza mtanipigia, sawa? Ataonana. Haina shida. Kucha hapo ni au vipi?
Vipi?
Safi, vipi?
Safi mzima.
Niko poa.
Vipi kuhusu lile ombi langu ambalo nilikupatia?
Kwani jibu la mjinga ni nini?
Unamaanisha nini? Nimeshindwa kukuelewa.
Umeshindwa kunielewa?
Ndio.
So jibu la mjinga ni kumkalia kimya. Bado hujanielewa?
Sijakuelewa si. Tambua kuwa nakupenda sana. Kwa nini unataka kuutesa moyo wangu?
Hivi mtu akikuongelea kwa upole, kwa utaratibu unakuwa muelewi.
Sio kwamba sikuelewi.
Ila
Na kuonea huruma yule kijana ambao unatoka naye. Yule ameshaoa, anakuharibia maisha yako.
ameshaoa wewe ndio ulimuolea.
Sio kwamba mimi ndo nimemuolea. Mimi namjua vizuri kuliko wewe jinsi unavyomjua.
Sasa naomba unisikilize. Kama ulikaa chini ukakaa na halmashauri ya kichwa chako utafakari kwamba nataka niharibu mahusiano ya Fina na Ali, naomba nikwambie umefeli. Tafuta plan B.
Hapana, usiniambie hivyo. Nitakuthibitishia basi.
Ni kwamba cha kwanza hatuendani, cha pili sikutaki, sikupendi, sijawahi kukupenda kaka, sikutaki. Mbona wewe king'ang'a?
Jamani, kwema. Wewe vipi? Mbona hela zangu za wapangaji uniletee?
Dada. Niache kwanza dada na mazungumzo mamoja. Hayo tutajenga.
Dada nini? Dada nini?
Hela nimeshazikusanya dada.
Nimesema uniletee. Kama umeshindwa kuleta hela za wapangaji uniachie mimi hilo jukumu nilifuatilia mimi mwenyewe.
Hela nimeshazikusanya dada, nitakupatia hizo hela.
Kwa hiyo ni mzigo kulibeba hizo hela kuniletea.
Hapana.
Ni mzigo mkubwa.
Hapana dada.
Twende ukanipa hela za wapangaji wangu. Hebu tembea huko, unatembeaje hivi unajivuta vuta hivi?
Dada, dada.
Simamisha tu wanawake. Hakuna mambo ya msingi unayofanya. Mimi nafikiri ile kazi ya kusimamia nyumba yako wewe imekushinda. Na ni vema uiache tu.
Dada. Dada, hayo nimeshakubali dada.
Uniachie mwenyewe, nikabidhi mwenyewe hilo jukumu limekushinda.
Tukaongee nyumbani basi, sio humu njiani kupigishana makelele dada.
Haiwezekani ukawa unasimama simama tu na wanawake barabarani. Unashindwa kusimamia masuala ya nyumbani, nyumba kule maendeleo yanaendeleaje? Wewe kazi kusimama tu na wanawake.
Sawa, si nimeshakuelewa dada.
Unashindwa yaani unashindwa kufanya mambo ya msingi.
Hayo yameisha basi. Yameisha. Tukaongelee nyumbani basi.
Umenikera, umenikwaza. Nishindwa kukwambia wewe nani? Nakuogopa. Umenikwaza.
Mimi nikuishie hapa nikamalizie kazi zangu pale jikoni, si unaona sijamaliza.
Sawa mdogo wangu, lakini kaniagia kwa mama yangu, si unajua nataka nikamfanyie shemeji yako bonge la surprise, asijue kama nimerudi, yani anikute tu.
Wewe na shemeji tena. Poa basi, tamsalimia shemeji bwana.
Usijali, yani akirudi hivi asijute kwa nini alinipata. Sura ifumo.
Haya, usiwaze, mimi nitamwaga bi mkubwa.
Haya dada, tutaonana. Bye.
Tulia enjoy. Alafu achana na wanaume vibonge bana. Usimuone ambavyo ni wazito.
Kama ulikaa chini ukakaa na halmashauri ya kichwa chako utafakari kwamba nataka niharibu mahusiano ya Fina na Ali, naomba nikwambie umefeli. Tafuta plan B. Yaani Ali wifi. Ali.
Haki.
Shikamoo kaka.
Marahaba, vipi? Mboa kama unakimbizana kwema?
Kwema, sio kwema kwema, lakini
Nini?
hivi nimetoka nyumbani kwako, nilikuwa nakuja huko kijiweni kwenu huko kwenye bajaji. Ili iweje kuhusu nini? Kuhusu huyo mke wako.
Hivi wewe utaacha lini hizo tabia zako za kipuzipuzi mke wangu afanya nini?
Kaka, mimi nishakwambia yule mwanamke wako hafai. Yaani yule katika kundi la wake yule hafai kuwa mke kaka. Ndio mambo gani sasa anayafanya?
Oya. Nishawaambia mimi vukeni mipaka yote mnavyoweza nyinyi, ila kwa swala mke wangu mimi sielewi. Si unanielewa?
Mke wako malaya, mke wako tena muhuni, mke wako nimemfumania kwenye chumba cha hali, anatoka tu na kanga moja, alikuja kufanya nini?
Unasemaje wewe?
Na kile ni single.
Sikia Fingo. Mimi sijafinga utani na wewe. Si unanielewa? Yaani sijafinga utani kabisa na wewe. Na wananijua kule ndo moyo wangu. Mimi ndaharibu mtu, mimi ndaharibu mtu Fina, alafu mimi sitaki mazoea vile.
Kwa hiyo unachotaka kuongea hapo ni kwamba hauniamini.
Tatizo lako wewe una wivu na wifi yako.
Niwe na wivu na yule wifi kwa sababu zipi?
Kwa sababu mpendi. Alafu mimi nishawaambia, bwana mimi nishawaambia mimi yule ni wa kwangu peke yangu.
Sikio la kufa halisikii dawa. Sasa kama sikio lako ni la kufa ni la kufa tu. Ujumbe ndio wewe nimekwambia.
Ndakuzingua.
Hiyo ni taarifa tu.
Nakwambia tena ndakuzingua. Naongea mara mwisho, ndafanyaje? Ndakuzingua. Nampenda mke wangu. Wewe vipi?
Endelea kumpenda lakini taarifa ndio ishakupa. Mke wako muhuni, malaya yule.
Wapita hivi bana.
Tena malaya sugu.
Nini wewe?
Maini.
Oe.
Oya kuhusu.
Nakuzingua.
Nizingue.
Unasemaje wewe?
Malaya wewe na mke wako.
Alafu Fina atakuharibu. Mjinga nini?
Oa, umerudi tena?
Wewe unajikuta unatoka sana na wake za watu, si ndio? Kuta mwamba, si ndio? Unatembea na wake.
Je, unatoka wapi?
Shem, nisafiri kidogo ndo narudi. Nimeamua nimfanyie surprise.
Ah, ina maana yeye hajui.
Ajui. Sasa unajua surprise, yaani surprise sana.
Mimi naelekea nyumbani hivi. Nataka nikapeleke malengo, sinaelewa.
Ah. Sema Shem nini? Na kamzigo kangu hapa na bibi, naomba uniescort mpaka nyumbani. Si unajua tena?
Naenda nyumbani kwa sababu mshikaji najua make kijiweni hayupo. Kivyovyote vile najua atakuwa ameshapumzika.
Sasa hivi.
Tupeleke hela zao, si unajua?
Kazi za watu hizi. Shem.
Mjini hapa bila mifumo huendi.
Autoboy, si unaelewa tena?
Unatobolea wapi?
Ah, Shem bwana.
Umejikuta ndani hamna lolote wewe. Wewe ndio kutoka na wake za watu kila siku. Wewe vipi wewe? Fala wewe. Wewe. Tuondoke, tuondoke, tuondoke mwanangu. Tuondoke, tushampiga tumeridhika sasa hapa. Fala wewe.
Mabati wamesema tusikuue.
Itabaki ungejua hii. Twende. Ndio hivyo.
Sema tukaze, tutatoboa.
Ah, nishafika nyumbani. Na wewe nenda, mimi mizigo nakuletea.
Utaletea? Sawa Shem.
Unajua yule mpozi, nina mpango kabla hajafika nimwache akiwa huko huko kwao. Hiyo yote kwa ajili nakupenda sana.